Wana wa Dagoretti hamjambo? Dagoretti hoye! PC Kinyanjui hoye! Mambo? Mko area? Hata mimi niko area. Mimi nimefurahi sana kufika hapa PC Kinyanjui. Nilikuwa hapa miezi chache iliyopita na nilikubaliana na nyinyi nitafanya mambo mawili: ile ujenzi wa madarasa na workshops. Hiyo workshops na madarasa nimemaliza, nimekuja kufungua. Kitu ingine niliwaahidi ni kwamba tutawajengea hostels, si ndio? Sasa hapa tayari niko na contractor. Hostels nimetoa pesa ya serikali milioni 250 kujenga hostels ya vijana 580 ya kwanza. Alafu mimi nawapangia tena, kwa sababu najua tuko na wanafunzi wengi hapa PC Kinyanjui, si namna hiyo? Na mahali ya kuishi iko na shida, si namna hiyo? Kwa hivyo we are going to do additional hostels. Mimi najua mahali ya kujenga hostel iko shida kidogo, si ndio? Si tuko na shamba hapa nyuma, eh? Si iko shamba ya elimu hapa nyuma? Bas, mimi nitapanga tutafute shamba ya kutosha, kwa sababu hapa PC Kinyanjui tuko na wanafunzi zaidi ya 10,000 on 4 acres, that is too much. Kwa hivyo tutawapangia ardhi ingine ndio tuweze kupata ardhi ya kupanua hii shule ya PC Kinyanjui, ndio tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wengi zaidi wa taifa letu la Kenya wakimaliza shule ya secondary school waweze kupata mahali pazuri pa kuweza kusoma. Elimu na ujuzi wa teknolojia ndio watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! PC Kinyanjui hoye! Sikizeni bwana, elimu ni kitu ya muhimu sana. Elimu is the greatest equalizer. And that is why we are spending money making sure that every child in Kenya has an opportunity to acquire an education. And that is the reason why we have hired more teachers, we have hired more tutors for our TVETs, and we are expanding infrastructure in all our secondary schools, primary schools, our TVETs, and we are improving funding for higher education because knowledge, education is the most primary ingredient for the transformation of the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia nyinyi wangwana wa PC Kinyanjui, vile tumejenga hizo madarasa na vile tunawajengea hostels hapa, mimi najua tuko na ahadi yenu ya computers zingine. We want to add more computers so that we can train more young people in this PC Kinyanjui. Si ndio? Mimi najua pia muko na basi mbili hapa, lakini mumesema mnataka basi ingine. Kwa hivyo hiyo basi ingine, wewe KJ, ikiisha miezi miwili kama hujalete basi hapa, hawa watu watakosana na wewe. Mimi nitanunua basi, nitapatia huyu mjamaa alete hapa. Nasikia wewe boss. Ama mnasemaje watu wa PC Kinyanjui? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niulize comrades. Comrades power. Mimi nasikia kuna watu wanatafuta power. Comrades power. Sijui ni hii power yenu ama ni power ingine. Ni gani? Ni hii yenu?
Comrades power. Sikizeni bwana. You have an opportunity. Leo hapa katika PC Kinyanjui, the reason why we are expanding the education infrastructure in this college is because we believe that the biggest empowerment we can give to the young people of Kenya is to make sure that they acquire knowledge through education and training. Na ndio sababu hiyo, vile mko na nafasi hapa, we are going to make sure that continuously we will ensure that we provide the facilities for each and every one of you to be able to learn, to be able to be trained, so that you can contribute meaningfully to the development and the progress of a nation we all love called Kenya. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tuendelee? Tuendelee kupanua infrastructure hapa, tuwapatie facilities, na nyinyi mtapata bidii, nyinyi mtafanya bidii. Hebu nione wale watafanya bidii. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu hapa Dagoretti South na huyu mbunge wenu Bwana KJ tulikubaliana na yeye, as we develop Kenya and Nairobi, we must develop this Dagoretti South. Leo nimekuja kwa sababu ya hospitali yenu hapa Mutuini. Nimekuja hapa kwa sababu tunawajengea soko. Nimekuja hapa because we have now two programs of affordable housing in Dagoretti South. And we have come here because of matters education. Hii elimu ni maneno ya muhimu sana. Mnajua hapa Lenana hatukukuwa na primary school. In the last 2 years, we have built a primary school that now accommodates 5,000 pupils here in Lenana, just behind you, because mambo ya elimu ni ya muhimu sana. And it is one thing that I have made and purpose that we are going to invest in the education of our children. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba we are going to keep focus. Nimekubaliana na gavana wetu wa Nairobi ya kwamba we are going to transform this city. Tutaongeza mataa, tutaongeza barabara, tutafagia takataka, tutaongeza mambo ya sewer line na ile program yetu ya Nairobi River Generation, tutasafisha hii city na vijana tutawapanga na ajira. Vijana hoye! Dagoretti hoye! Mnasema tupange nyinyi na ajira. Pale kwa Climate Works iko nafasi ya ajira. Pale kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa kujenga masoko iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi ya ajira. Pale kwa mambo ya export of labor iko nafasi ya ajira. I am asking every young person to look out for those opportunities, engage with those opportunities, benefit yourselves, and make sure you create progress for your community, for your region, and for everybody. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Ati? Ati niweke mawe? Ati niweke mawe? Niweke mawe? Mawe ya lunch? Lakini nyinyi, wapi mdosi ya comrades hapa? Nani ndio kusema? Kwani kila mtu ni wa kusema hapa? Where is the president of the student union here? Ako wapi? Prezo, simama hapo useme. Huyo muungwana asimame hapo aseme. Bwana Prezo.
Comrade power! Comrade power! Si umeona Prezo amekuja hapa leo. Amejenga hii block hajajenga. Aliahidi amejenga, hajajenga. Na ndio sasa amekuja kufungua ingine hostel na tunasema two term power. Ndio? Sasa tunauliza Prezo, aliahidi vitu mingi sana wakati alikuwa hapa na ametuambia for now amedeliver that class, amedeliver Jitume Lab, amedeliver down the new block, the hostel.
Alisema mambo ya basi, amesema itakuja. Amesema about the pavement, amesema about the run, the expansion, na tunamwambia aendelee kufanya mambo ya infrastructure in this school so that we can power our students, our young people with skills so that we can go forward and so that we can. Mnasemaje? Mnasema mambo ya HELB, na ndio kiongozi wetu wako hapa. Sasa mheshimiwa, wanasema mambo ya HELB kidogo inachanganya kidogo, lakini kwa sababu uko hapa, hiyo mambo utashughulikia, si ndio? Na sasa hao vijana wangu pia wanasema uendelee kufanya mambo ya infrastructure ndio tuweze kuleta watu wengi katika shule. The next intake will have more intakes and empower many youth and be able to move forward as a country and invest in future of Kenya. Nao nauliza mheshimiwa, kwa sababu ako hapa, wanabwana wanasema mambo ya lunch, ila kingine kidogo, ila wakati ulikuwa hapa namba ilikuwa kidogo, lakini sasa namba imepanda, so mambo ya lunch kidogo iende juu kidogo.
Niliweka mawe lakini anasema wanafunzi wameongezeka. Sasa hii ni wangapi? Aya, lakini utajua vile ya kupanga hawa watu. Bas, sikizeni. Sasa siku ile nilitoa pesa ngapi? 2. Sasa niongeze ikuwe ngapi? Mtafanya bidii, tutaona kwa results. Hebu nione wala wanasema tutafanya bidii. Bas, nitapanga nyinyi. Kabla sijatoka hapa nitakuwa nimepangana na nyinyi. Lakini mjue, wangwana, mjue this nation called Kenya depends on you. Sawa sawa. Kila mtu ajue vile atafanya bidii. Your contribution, the knowledge you are acquiring, the progress you are making is what is going to change this nation. Whatever we are doing, it is targeted at the young people of our nation. And we want to work together to make sure that we succeed. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja awasalimie.
Rais, Mbwekse ya Rais, Mbwekse ya Rais, Mbwekse ya Rais. Nairobi oye! Dago oye! Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitasema mambo mawili matatu peke yake, na naomba tusikizane. Hapa kwanza tuko na wanafunzi wetu, na vile walikuwa wanasema kupitia kiongozi wao, tumefurahi umewasikia. Unajua saa ingine wakiwa shule kuna ile kuinama, saa ingine shule kuna kuinama, si ndio? Sasa vile wanainama, saa ingine mimi huona ningeweza ningewaletea dishi na kaunti, lakini dishi ni ya watoto wadogo. Leo si boss ametoa kichele, ametoa kichele, ameweka mawe, ameweka mita 4. Mimi naongeza maombi na mapenzi, na nawaombea sana kwa sababu nawapenda. Your Excellency, thank you. Katika historia ya Nairobi na katika historia ya Kenya, Hakuna rais ambaye ameshikilia capital city kama William Samoei Ruto. Your Excellency, last week tulikuwa na wewe, juzi tulikuwa na wewe. Tunaambia rais wetu nini? Tunaambia rais wetu nini? Na wacha mimi niwaambie, mkiona mimi kama gavana wenu ambaye mlichagua mkampa mamlaka, nikienda kushirikiana na rais ni kwa sababu tunawapenda, tunajua ile hela tunayo, tunataka rais atuongezee. Kwa siku moja tu tukapata usaidizi ya zaidi ya bilioni 80. Wapi makofi ya rais bana? Ametusaidia mambo ya afya. Naona hapa tuko na CHPs, Community Health Promoters. Si mnafurahia vile tunashirikiana? Mimi nawalipanga 3,500, rais analipa 2,500. Si ni sawa? Rais, vijana wetu wengi wamekuwa kwa dimanga, wamekuwa kwa mawe, wamekuwa na wakati mgumu. Mimi nimeweza kuandika 4,500 kwa Green Army. Wewe umeniandikia 40,000 kwa Climate Works. Bila kushirikiana ningepata aje 40,000? Vijana.